Unabaki na msalaba. Fanya ufanyavyo, lakini huwezi kunitenga na Bwana Yesu. Sio wala ambao unakuta mpaka portable inamtenga na nani? Na Yesu. Portable, hebu sema portable. Lakini waliomaanisha, jamani, haleluya. Unapokuwa na ibada ya kibinafsi inatuimarisha. Lakini pia jambo la faida ya tatu kwenye ibada ya mtu binafsi huleta maongozi ya kiroho ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Tunapokuwa na muda wetu na Mungu, kuna maelekezo ya kimungu yanaweza yakaja kwako moja kwa moja. Mungu anaweza kusema na moyo wako. Mungu anaweza kusema na mimi niwaambie rafiki, kwenye mambo mengi ambayo Mungu amesema nami, mengi amesema kwenye maisha yangu binafsi na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwenye ule muda wa faragha ni nafasi ya muhimu sana, na ni eneo nyeti ambalo mara nyingi Mungu husema na watu wake. Ni eneo ambalo Mungu anatamani kuwekeza. Ndio maana hata wakati Mungu alipotaka kuleta sheria na agizo lake na zile amri 10, Biblia inasema Mungu alimtenga Musa, alimchukua Musa akampeleka mlimani, akiwa kule binafsi na Mungu. Mungu akatoa sheria. Jamani, haleluya. Mungu akatoa maagizo, Mungu akatoa zile sheria 10, zile amri 10 ambazo zimetolewa kama dira ya kuongoza taifa la Israeli. Lakini zilipatikana wakati Musa akiwa mbele za Mungu. Zilipatikana wakati binafsi wakiwa na Mungu. Mungu akatoa jambo kwenye maisha ya mtu mmoja, maagizo ya kuongoza taifa zima. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu akaweka siri kwenye moyo wake. Mungu akaweka vitu kwenye moyo wake kwa ajili ya wengine. Tunapokuwa na muda binafsi wa ibada na Mungu, nataka nikwambie kuna siri nyingi Mungu atawekeza kwako. Kuna siri nyingi Mungu atawekeza kwenye moyo wako. Lakini tunao muda huo, tunayo nafasi hiyo. Bwana Yesu atuponye sana. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Lazima tujifunze, tunapaswa kuwa na muda wa ibada zetu binafsi pamoja na Mungu. Haleluya. Lakini pia unapokuwa na ibada ya kibinafsi huandaa moyo wa ibada kwa pamoja, au huandaa moyo wa ibada ya pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapokuwa ni watu wa ibada, kila mmoja ana nafasi yake, ana muda wake wa ibada zake binafsi, inaandaa moyo wa ile ibada ya pamoja. Ndio maana nimesema kama kila mmoja akawa ni mtu wa ibada, tunapokutana nguvu yetu inakuwa ni kubwa. Tunapokutana ule mlipuko unakuwa si wa kawaida, kwa sababu zimekutana cheche za moto. Lakini wakati mwingine tunakutana na wengine hajawahi kupata nafasi hata ya kusema neno kwa Bwana, inakuwa ni changamoto. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe na muda wa ibada binafsi. Mwambie tena uwe na muda wa ibada binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ibada ya kibinafsi hutakasa, inatakasa, lakini pia inaponya nafsi zetu na maisha yetu. Kwa kweli kuna wakati naenda mbele za Mungu, kuna moyo mzito, kuna maumivu, kuna uchungu, kuna mambo ambayo umekutana nayo yameleta maumivu, lakini wakati wote tunapojimimina mbele za Mungu unaondoka umepona, unaondoka yale maumivu yameisha, unaondoka ule uchungu umetokomea. Jamani, haleluya! Na unashangaa jinsi ambavyo unaondoka ukiwa na nguvu mpya, unaondoka ukiwa umeuishwa. Yaani tunapopata muda na Mungu maisha yetu yanaburudishwa. Kuna vitu vingi vya kutuumiza, kuna vitu vingi vya kutugandamiza, kuna vitu vingi ambavyo vinatufanya tunainama, lakini tukijenga tabia ya kuwa mbele za Bwana, nataka nikwambie utapona bila kuwekewa mikono. Jamani, Bwana Yesu Muda na Mungu. Mwambie tunapata muda na Mungu. Wakati mwingine tumebeba visivyopaswa kubeba, tumeshindwa inadondokaje, lakini tukiingia kwenye uwepo wa Mungu kuna kamba lazima zikatike, kuna vitu lazima viachilie, alafu unajikuta huko huru. Yesu anasema nanyi mtapata raha nafsini. Unajua maumivu yote ya mtu yanatokana na nafsi. Bwana atusaidie sana. Lakini Yesu anasema kuna raha inayoweza kupatikana kwenye nafsi. Kuna raha, jamani, haleluya, inayoweza kupatikana kwenye kumwabudu nani? Kwenye kumwabudu Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hebu tafuta kumwabudu Mungu. Hebu tafuta kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu. Na unajua unapokuwa kwenye, unajua wakati mwingine tuna nafasi nyingi ya unawezekana tukawa tuna nafasi, lakini nafasi yetu na Mungu mara nyingi imebebwa na mahitaji. Wakati mwingine watu wanaweza wakawa wana muda na Mungu, lakini ni muda uliobebwa na nini? Uliobebwa na mahitaji. Ni muda uliobebwa na shida. Mungu hahitaji tu kusikia shida, anahitaji kusikia sifa. Mungu hahitaji tu kusikia matatizo, Mungu anahitaji kusikia unainuliwa. Mungu hahitaji tu kuletewa vitu na mizigo na mizigo. Kila unapoenda mbele za Bwana unaenda na vitu. Kila ukitokea anajua kaja tena. Unajua mimi ni kiongozi. Sasa kuna watu, yaani kuna mtu ukiona simu yake unajiandaa. Ukiona nini? Simu yake. Maana haijawahi kuja kwa salamu. Ingawa lazima atangulize salamu, lakini nyuma yake kuna kifurushi. Lakini hakuna siku ya kusalimia basi kwamba nimekusalimia. Yaani ukiona ujue kuna nini? Kwa ukiona na leo tena kuna nini? Na leo tena kuna nini? Kwa ukipokea umejiandaa kwamba ngoja nisubiri, tutapiga salamu sawa, hicho ni kipengele cha kwanza. Lakini subiri lengo. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa kama aina hiyo ya wapiga simu, mwambie jirani yako za kwako vipi? Muulize ya kwako vipi? Kuna za kusalimia, kuna za kutia moyo, au kila unapotokea unatokea na tela. Sasa wakati mwingine tumekaa hivyo kwamba tunachofanya hata wakati ule wetu wa binafsi tunaenda tu na mambo ambayo yametujaa, mambo ambayo tumekutana nayo, mambo ambayo tunayahitaji. Kwa unajikuta hata ile nafasi ya kumwambia Bwana wewe ni mwema, wewe ni mzuri, yani hakuna. Mungu si Mungu wa mahitaji. Mungu sio mtumishi aliyekaa mahali kusubiri tu kutatua mahitaji yetu. Mungu ni Bwana, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, anahitaji ibada yako. Sio nimekuja tu tena leo ninaona jambo jipya hili. Wakati mwingine mwambie ninakuabudu, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda tu kwa sababu una kilio. Si kwa unajua kuna, ngoja niwaambie kweli, kuna mtu ambaye ukimuona kafunga na kuomba na ukamkuta yuko kanisani mwenyewe, unasema leo kuna nini? Unasema kuna jambo. Hebu sema kuna jambo. Maana sio desturi yake, ila kuna kona kakutana nayo. Kuna kona kafanya nini? Kakutana nayo. Hajaki kwenye mkesha. Lakini ukikuta kwenye mkesha basi ujue kuna nini? Sio wewe, lakini hawa ni watu wengine kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna wakati ambapo lazima wewe binafsi uwe na muda wako. Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, kuna hiyo kuomba binafsi. Hiyo ni Sehemu mojawapo. Lakini kuna kumwimbia Mungu, kuna kumwabudu Mungu. Kwa hatua ya kipengele hiki tu cha kuomba tukiwa binafsi, lakini kwenye nyakati zetu za binafsi tupate muda wa kumwabudu Mungu, tupate muda wa kumsifu Mungu, tupate muda wa kumtukuza Bwana. Jamani, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna kuimba nyimbo za kibinafsi, za binafsi, kama ni kwenye tenzi, kuna kumwabudu Bwana, kuna kumuinua Mungu. Ni nyakati ambazo ni za muhimu kwetu, sio matukio tu ambayo yanapaswa kufanyika kanisani, lakini wewe binafsi unaweza ukafanya ukiwa nyumbani kwako, ukiwa shambani kwako, ukiwa kwenye mazingira yoyote ambayo yanaruhusu. Wakati mwingine unaweza ukajikuta una muda wa kumsifu Bwana na ukasikia uwepo wa Mungu usio wa kawaida, na ukasikia kububujika mbele za Mungu, na ukasikia kumuinua Bwana. Haleluya! Hiyo ni tamu sana. Bwana asifiwe sana. Kama jirani yako, tafuta nyakati kama hizo. Kuwa na nyakati zako, muabudu Mungu, muinue Mungu, msifu Mungu. Wakati mwingine hata naendesha gari, lakini najikuta moyo wangu umebubujikwa na ibada.